Mursalin. Qala Allahu ta'ala fi kitabi tanzil ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kitabu kitukufu cha Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, yani nimewafaradhisha nyinyi kufunga kama walivyofaradhishwa wale kabla yenu ili muweze kupata uchaji Mungu. Je, ni ipi faida ama ni ipi takhfifu ambayo iliteremshwa katika aya kama hizi? Mwenyezi Mungu ameteremsha takhfifu tano katika aya kama hizi. Alivyowaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Manake angewaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, lakini amewaambia ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini. Kutiba alaykum siyamu, mumefaradhishwa kufunga kama kutiba ala alladhina. Hili jambo si geni, bali wenzenu kabla nyinyi pia walikuwa. Hiyo tayari ni takhfifu ya pili. Na takhfifu ya tatu ni kuambia kuwa la'allakum tatakun, ili mupate kuwa wachaji Mungu. Takhfifu ya nne akasema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache, aidha 29 ama siku 30. Na takhfifu ya mwisho ni kuwa ukiwa mgonjwa ama ukiwa msafiri, basi una udhuru ya kufunga. Ndugu zangu Waislamu, haya ni masiku ya kuvuna, si masiku ya kucheza. Haya ni masiku ya kuweza kujituma, kujizidishia uchaji Mungu. Tukiangazia, kuna hasara nyingi Waislamu wa leo wanapata. Hasara na ya kwanza ni kukosa kuomba dua wakati wa msimu wa Ramadhani.